Nimekuja kutembelea kwenye banda hili lililopo hapa katika maonesho ya Nane Nane kwenye kanda ya Mashariki, na banda hili ni banda la TFRA kwa maana Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, ambao wana dhamana kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanatekeleza na kutafsiri kwa vitendo dira, maono na malengo ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye swala la maendeleo ya kilimo nchini Tanzania ni ajenda namba moja. Tumeuona utashi wa kisiasa kwake, lakini pia tumeona dhamira ya dhati hususan kwenye kuongeza bajeti ambayo inahakikisha mbegu zinapatikana, tafiti zinafanyika, hali kadhalika mbolea zinapatikana. Sio tu upatikanaji wa mbolea, lakini mbolea kwa gharama nafuu. Kama tunavyojua kwamba serikali hivi sasa inatoa ruzuku kwenye mbolea ili kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbolea kwa gharama nafuu. Sasa ili kuweza kutekeleza ajenda hii ya kuweza kuleta mageuzi kwenye sekta ya kilimo, ndugu zetu wa TFRA wana dhamana kubwa sana, kwa sababu hivi sasa ukiangalia katika maeneo mengi sana, changamoto kubwa ambayo inawakabili wakulima ni kutofuata zile kanuni za kilimo bora, ikiwemo kutotumia mbolea, na mwisho wa siku uzalishaji umekuwa ni mdogo. Kwa mfano mimi kwenye wilaya yangu ya Gairo, kwenye eneo la ekari moja, ili mkulima akilima kwa kuzingatia kanuni zile bora, ana uwezo wa kuzalisha kwa mfano mahindi tani 1, tani 2 mpaka 2.5. Lakini kwa kutotumia mbolea pamoja na kufuata kanuni zingine, uzalishaji umekuwa ni kati ya gunia 5 mpaka gunia 10. Sasa hiyo ni tija ndogo sana. Kwa hiyo swala la matumizi mbolea nchini Tanzania kwa wakulima ni jambo muhimu sana, na ndio maana rais wetu ameweka kipaumbele, ameweka ruzuku, lakini pia ndio maana ndugu zetu wa TFRA wanafanya kazi kubwa ya kuwaelimisha wakulima, kuweka mazingira rafiki, kuhakikisha kwamba mbolea zinazalishwa lakini zinawafikia wakulima kwa ile gharama ambayo serikali imeelekeza.
Sawa. Tumeona umetembelea hapa na umepata elimu ukiwa kama Mheshimiwa DC, lakini kama mkulima na msimamiaji wa ajenda na mambo mengine ya serikali, mwakilishi wa serikali. Hebu tuambie mambo ambayo umeyapata TFRA, una maono gani kwa wananchi wako katika msimu huu wa kilimo katika swala la mbolea?
Jambo ambalo nimejifunza hapa ni kwamba mwaka huu serikali kupitia TFRA imejipanga kuweza kuhakikisha kwamba mbolea za kutosha zinapatikana kwa wakulima bila usumbufu, kwa sababu mwaka jana wakati tunaanza kutekeleza zoezi hili la kutoa mbolea yenye ruzuku, kuna changamoto kadhaa ambazo zilijitokeza. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambazo tuliziona mwaka jana, mwaka huu TFRA au wizara kwa ujumla wake imeweza kurahisisha sana mfumo wa upatikanaji wa mbolea kwa kuhakikisha kwamba wanaongeza wadau wengine ambao wanaweza wakashiriki katika zoezi la usambazaji wa mbolea, hususan vile vyama vya ushirika au vikundi vya wakulima ambao wanahusika moja kwa moja kwenye usimamiaji wa wakulima. Kwa hiyo vyama vya ushirika na vikundi vya wakulima vinayo dhamana na vina uwezo wa kuweza kujisajili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kufuata mbolea na kuweza kusambaza kwa wakulima ili kuepuka zile changamoto ambazo zimejitokeza mwaka jana. Lakini ili mkulima aweze kupata hii mbolea ni lazima kwanza asajiliwe kwenye daftari la usajili, na mfumo wa kuweza kusajili wakulima ni muhimu sana, kwa sababu mkulima atakuwa anatambulika jina lake, eneo lake, ukubwa wa shamba lake, lakini mazao gani ambayo analima. Na hizi taarifa ambazo serikali tunazikusanya kupitia kuwasajili wakulima ni muhimu sana kuweza kuwa na database ya wakulima ili fursa mbalimbali tunapoweza kuzitoa wakulima waweze kunufaika nazo. Kwa hiyo mimi nitoe wito wakulima kujisajili, lakini pia nitoe wito vyama vya ushirika kuweza kujitokeza kwenda kujisajili ili waweze kupata fursa ya kuweza kusambaza mbolea. Lakini pia hata halmashauri zetu, halmashauri pia zinaweza zikachukua dhamana ya kuweza kuhakikisha kwamba mbolea zinafika kwa wakati na kwa urahisi kuwafikia wakulima, ili tuweze kuleta mageuzi kwenye sekta ya kilimo na hatimaye tuweze kufikia dhamira na ndoto za rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuleta mageuzi kwenye sekta ya kilimo.
Tukiwa katika ile banda la Nane Nane ambapo tuko kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima pamoja na wafanyabiashara kuhusu uwekezaji kwenye mbolea pamoja na matumizi ya mbolea kwa upande wa wakulima. Hivyo katika kutoa elimu yetu tumeweza kupata changamoto ambazo wakulima walikuwa nazo. Moja ya eneo ambalo wakulima wameweza kutuuliza Ni kuhusiana namna ambavyo tumeweza kutatua changamoto ya namba zao za utambulisho ambazo zilitumika kwenye ruzuku. Kwa upande huu tumewaelimisha wakulima kwamba kwa mwaka huu tumeweza kufanya maboresho kwenye mfumo wetu wa ruzuku, na maboresho yaliyofanyika ni kwa kuweka namba ambayo itajitokeza kwenye simu zao. Namba hii inajulikana zaidi kwa mfumo wa neno la OTP, kwa maana ya one time password, kwamba watapata namba ya siri ambayo itakuja kwa muda wa dakika 5 na baadaye itapotea. Kwa hiyo hiyo ni jinsi tulivyojipanga kwa mwaka huu kupambana na hii changamoto. Kuhusiana na swala la wafanyabiashara, wameweza kutuuliza namna ambavyo wanaweza kujisajili kwenye upande wa biashara. Tumeweza kuwatambulisha kwamba ili mfanyabiashara yote aweze kuingia kwenye biashara ya mbolea ni lazima kwanza aweze kutambulika na Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa maana awe na TIN namba. Kitu kingine, awe na mtaalamu atakayehusika kuuza pembejeo kwenye duka lake, awe ni mtu ambaye amesomea kilimo. Kama hajasomea kilimo, basi wanaweza kuwasiliana na sisi mamlaka ili tuweze kuwapa mafunzo ya namna ya kuendesha biashara ya mbolea. Na mafunzo hayo ambavyo tumewaelimisha ni kuhusiana kwamba namna ya kuhifadhi mbolea na swala zima ambavyo wao wanatakiwa kutoa elimu kwa wakulima watakaokuwa wanatembelea maduka yao, namna ya kutumia hizi mbolea.